Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Ah, hiyo ya pili unasema. And all the time, God is good and that is his nature. Praise the Lord. Tuanze tena. God is good and all the time. Vile mnanichekelea hapa ati Kiswahili changu kinaenda kombokombo, na mimi nacheka wengine hapa, lazima tuseme hiyo. God is good and all the time. God is good and that is his nature. Haya, basi ninaitwa sasa nitasema nani? Ninaitwa Mwangushi. Napenda Yesu ameniokoa, na wokovu niliyookolewa na si yetu, ni wangu, na siendi kwa sababu naenda kwa sababu niliitwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua nikasema naenda mbinguni, wale wanafanya nini? Wanaenda. Mimi hatuendi na mtu, mimi niko peke yangu. Na kila goti litapigwa. Kila mtu aliye na goti, ubaya wale hawana magoti wako salama. Lakini kama una goti, kila goti litapigwa. Na atakapofika mbinguni, hata viwete hawatakuwa na mwili ambao haukuwa na magoti, tutakuwa na mwili mpya. Na huo mwili mpya utakuwa na magoti. Na kwa hivyo lazima kila goti mbele zake Bwana. Utasema mimi nilikuwa mchungaji. Uchungaji ni kipawa, weka pale. Nilikuwa mwimbaji, uimbaji ni kipawa changu, weka pale. Niliombea watu wakapona, ni kipawa changu, weka pale. Ukivua vipawa vyote, ukibaki bila vipawa, Bwana anakuambia sasa, jilete mbele yangu ukiwa vile ulivyo, unionyeshe vile ulivyonifanyia. Bwana apewe sifa. Mimi nalisha mbwa. Mbwa zile nalisha ni zile kubwa zinaitwa Great Dane za Kijerumani, na ni nzuri sana, nauza pesa mingi, nafurahia nikilipwa. Lakini uzuri wa hii mbwa, nikiita nina saba za nyumbani. Napenda sana moja inaitwa Hama. Hama ni kubwa, ni ya kilo 120. Nikiita Hama inainuka, let's go, inanifuata. Hiyo inaitwa kufanya nini? Sema kutii. Nini inanitii? Oh. Niko na ingine inaitwa Zush. Na ile Zush, stand up, inasimama. Let's go, inanifuata. Ikienda mbele inalia with me, inakaa hapa, tunaenda pamoja. Nini hiyo? Ni kutii. Nini inatii? Nina paka wangu mmoja tu ambaye amebaki, wengine wameuawa na mbwa wakitoka nje, kwa sababu nje ni kwa mbwa, ndani ni kwa paka. Huyu paka wangu nampenda sana, ana jina lake, sisemi jina lake, lakini ninapomuita anakuja haraka. Namwambia namfanya hivi, anakuja analalia hapa, anang'orota, mama anamshika, anamtupa. Mama hapendi sana. Hapo mama sijui vile tutafanya, utampigie simu mwambie abebe paka yako. Sasa paka wangu anatii, mbwa wangu anatii. Sauli akaambiwa, nenda kwa Waamaleki uue kila kitu na kila mtu. Sauli akaamka.
Samueli alipomjia akamwambia, umefanya vile Bwana amesema? Nimefanya yote. Wakati amemaliza nimefanya yote, yale ambayo alikuwa hajaua yakaanza kuwika. Ng'ombe ndiye huyo, mo anaaibisha nani? Sauli. Utajaribu kufunga mabereti, utajaribu kufunga mishipi, ndoto inapasuliwa, inatoka. Picha. Fanya usherati, tunakukanya unaendelea, ukimwi utakushika. Ukikushika utajaribu kula nyama, bado unakonda. Utajaribu kukoroga juisi na miti na sijui dawa gani, bado unaendelea. Mwishowe utainua mikono uokoke, useme nimeokoka. Kuokoka hakuponyi ukimwi, kuokoka kunafanya upate uzima wa milele, lakini dhambi itaua mwili. Katika amri zote 10 za Mungu, napenda sana amri ya 5. Najua za 4 ni Mungu vile hataki. Ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4 ni vile Mungu hataki usifanye ile. Lakini kutoka ya 5 mpaka ya 10 ni vile na yeye anakuambia usifanye kwa sababu ya faida yako. Sasa ya 5 inasema tii mzazi. Sio uende mbinguni. Sio utajirike. Tii mzazi. Si upate suti. Ili uishi dunia hii miaka mingi.
Amina.
Simple.
Simple like that.
Hata hakuna kiroho, hakuna kuongea na dini, ni tii mzazi, na ukitii hii dunia utakaa miaka mingi. Hakuna kiroho, hakuna kuombewa, hakuna fumbo kuja hapa kukuwekelea mikono na kukutingisha, hakuna kopa kuja hapa na ukileta shida hakuna. Ni kidogo tu, tii mzazi. Ukitii mzazi utakaa miaka mingi, simple. Na kwanza mwenye anasema hivyo anacheka, hana vita, hana ukorofi. Anasema excuse me please. Fanya hivi, unataka kukaa miaka mingi duniani? Si utajiri, si masomo, tii mzazi. Unajua kutii ni nini? Mtoto mdogo akipita hapa, afike hapa na hawezi inua mguu apitie hapa na anataka kupita hapa, atatii hizi chuma, atainama, atakaa mlango ya hizi chuma mpaka uone imekuja. Mambo mengi ni kutii, na ukitii utakaa dunia hii miaka mingi. Somebody say amen. Sauli alipokataa kutii, aliambiwa ufalme wako unaisha. Na hakuna mwingine. Samueli anajaribu kuja kuomba Mungu, anakuja kwa Samueli anamwambia, tafadhali nenda ukafanye kazi nyingine, usiombee huyu kwa sababu nimemkataa. Sio wewe ulimkataa, ni mimi nilimkataa, wewe nenda kazi nyingine. Alikataliwa kwa nini? Kwa sababu ya kutotii. Jamaa mwingine anaitwa Akani wa Karemi. Walienda kumaliza Yeriko, wakaambiwa malizeni kila kitu. Akani akaiba dhahabu, Akani akaiba kabuti. Imagine a whole city anaiba kabuti tu, na akaenda akaficha kwake. Wakati Yoshua aliuliza ni nani amekosea Mungu, akaja akasema ni mimi, kwa sababu walipoenda vitani waliuawa watu zaidi ya 36 kwa sababu ya dhambi ya Akani wa Karemi kuiba. Mbona unataka tukufe hapa kwa sababu ya kutotii kwako? Mbona unataka nife kwa nini katika hii vita? Na ni wewe unakataa kutii. Alichukuliwa na Yoshua akaweka katika bonde la Akori, akapigwa na mawe yeye, watoto wake, ng'ombe yake, mbwa zake, paka zake, kila kitu, hakuna kitu chake kilibaki. Alifanya viwawe kwa nini? Kwa kutotii. Kutii tu. Tafadhali kutii. Vijana mlio hapa, unataka kukaa miaka mingi, just tii, obey. Wakristo mlio hapa, mna wazazi wenu wa kiroho, mnataka kukaa miaka mingi, fanya kitu moja tu, tii.
Mtu na uliletewa kama uliamshwa ndio upewe, utamuunderstand na aliumbwa na Mungu kama wewe Mungu amekufanya ulale. You cannot understand something which was created when you are asleep. I never understand my wife and I'm not ready even to understand her. My work is to love her. Kazi yangu ni kumpenda, kazi yangu si kumuunderstand. Kazi yangu ni kumpenda. Nampenda na yeye ananitii. Nampenda na yeye ananitii. Nafika nyumbani nakuta amekasirika, sijui nani amemkasirisha, namwambia pole, pole sana. Oh, haukuwa hivi. Na mimi nimechoka, mimi si mjinga. Nimetoka kazini nimechoka, nimesumbuana na askari barabarani, nimesumbuana na kanso, nimesumbuana na wazee wa kanisa, nimesumbuana na yule. Nafika nyumbani nakuta mama amefura, namwambia pole pole. Nani anastahili kuambia mwingine pole? Lakini kwa sababu nataka kukaa naye miaka mingi, namwambia pole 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 pole, mpaka anakwambia sio umekosea. Hata kama ni nani, hata kama ni shetani yeye mwenyewe, pole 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 pole. Mwenye amekukosea ameingia kwako, mwenye amekukosea ameingia kwako. Nasema pole kwa yule aliingia kwako, haswa presence yangu akakukosea. Pole sana, pole sana. Anaamka ananiambia, lazima utakula.